Jerry, nikuulize, kilichokutoa hapa kwenda kumuona yule Nyadundo kule ni nini? Nyadundo aliye ulienda kumtafuta, ulienda kumtafutia nini? Eh? Yaani mimi mume wangu anatoka, anaenda kinyume, anaenda kumuona mwanamke ambaye walilala naye. Hivi una akili timamu kweli? Hivi unafikiri yule mtoto mimi nitakuja kumkubali? Siwezi kukubali. Takataka yoyote ya nje ingie katika maisha yetu. Nakubalije kwa mfano? Jerry, wakati ulivyokuwa mnafanya mambo yenu, mlinishirikisha? Hamkunishirikisha. Sasa kwa nini sasa hivi mnaniingilia katika mambo yangu? Jerry, usitake nikufanyie vitu ambavyo utajutia katika maisha yako. Mimi sikukutuma ukazae na mfanyakazi wetu wa ndani. Sikukutuma, hakuna mahali ambapo nilikutuma. Na kila kitu nilijitahidi kukupa. Hebu niambie, ni nini ambacho sikufanya? Ni nini ambacho sikufanya wewe cha kuweza kukuweka sawa kama mume wangu? Useme hapa tujue.
Hivi mke wangu, eh? La kutokea lilishatokea, ni miaka mingi ambayo imepita, eh? Mimi ninataka damu yangu. Anakaaje na damu yangu? Yule mtoto anijui kama mimi ni baba yake, anapaswa kunifahamu kama mimi ni baba yake, si ndio? Maua, mimi siwezi kuacha damu yangu nje inazagaazagaa. Namtaka mtoto wangu. Mimi sijasema kwamba yule mwanamke namtaka, nimpeleke wapi? Kwanza mwanamke mwenyewe sasa hivi ana kiburi kwa sababu ana pesa. Nasikia ana pesa za baba yake. Baba yake siku hizi sijui kampata baba yake, sijui ni kitu gani, sijui ni bwana yake, mi hata sielewi. Lakini ninachomtaka ni Ruth, mtoto wangu, nije niishi naye. Ni kweli nilifanya makosa kwa sababu wewe yule mwanamke ulimpatia kila nguvu. Yeye ananiandalia maji bafuni, yeye ananipikia chakula, yeye ananipasia nguo, yeye chochote ninachokitaka yule mwanamke ananipatia. Eh? Wewe ulitegemea nini? Ulikuwa bize na kazi, ningefanya nini? Na mimi nikamsaidia kama mtu mwingine ambavyo anafanya, lakini ni muda mrefu sasa umepita, eh? Ni kitambo kirefu. Najua nilifanya makosa mke wangu, lakini sasa mbona unataka kunirejesha katika makosa ambayo yaliyopita niweze kuyarejea tena, eh? Mama, ulikuwa bize na kazi. Kama narejea tena, ulikuwa bize na kazi. Mimi nilikuwa namuona ule mtoto alikuwa ananijali kila wakati. Nilivutiwa naye, wacha nikwambie ukweli, nilivutiwa naye kutokana na huduma aliyokuwa ananipatia. Kwa hiyo hakuna kulalamika wala nini, kimeshatokea. Nataka mtoto wangu sasa anifahamu.
Jerry, kwa hiyo unahalalisha makosa yako yawe kama ni halali kwa sababu nilikuwa bize. Nilikuwa bize natafuta nani? Si nilikuwa natafuta pesa. Na hiyo pesa nilikuwa nikipata naleta wapi? Naleta nyumbani. Nakwambia mume wangu nimepata kiasi kadhaa. Leta na cha kwako kiasi kadhaa ili tuweze kufanya kitu kadhaa. Nilikuwa namfanyia nani? Si wewe na familia yetu. Kwa hiyo ulishindwa kunivumilia mimi katika kile kipindi ambacho nilikuwa niko bize, ukaamua kufanya mambo yako. Na leo hii unataka Maua nikusamee tu hivyo. Alafu unakuja unaniambia unataka damu yako. Kwa jinsi ule mtoto amegeuka mwiba katika maisha yangu. Unajua ni mara ngapi ambayo nimekufa katika moyo wangu kwa kuweza kutambua kwamba wewe ulimbaka ule mtoto? Unajua ni mara ngapi? Eh? Unambaka kijakazi wangu wa ndani na kufananisha maisha yangu. Yaani unaona namna gani ambavyo ulivyonidharaulisha Jerry? Unaona? Eh? Unataka nikae na kutabasamu na kucheka sasa na kusema basi kila kitu ni sawa. Ni kweli?
Tatizo lako Maua, hupendi kuelewa. Maua, hayo ni makosa yaliyotokea miaka 10, 11, 12 iliyopita. Unataka nifanyeje? Nilikuambia kwamba nataka nimrudie yule mwanamke. Maua, sisi sasa hivi ni watu wazima, tuna familia yetu, eh? Na wewe una watoto. Sasa tulee wale watoto ukichanganya na wakwangu. Siwezi kukataa damu yangu mwenyewe na kujidai kwamba siifahamu wakati naifahamu. Ndani ya mifupa yangu damu yangu inapita, na yule naye ni damu yangu, ametengenezwa na mimi. Maua, na kuomba kama hutaki tuendelee kugombana katika hii nyumba, eh? Naomba nimfuatilie mtoto wangu kwa sababu namtaka mtoto wangu na nataka mtoto wangu atambue kwamba ana baba yake, maana najua alichokaririshwa sicho sahihi.
Haitowezekana, haitowezekana, na wala siwezi kuruhusu hata siku moja. Na kama unafikiri kwamba ipo siku ambayo nitakuja kumkubali huyo takataka, huyo takataka, hata siku moja haitakaa ije itokee. Huo uchafu wako uliofanya usije ukaniletea ukaniharibia watoto wangu tena. Jerry, kama unataka kuishi katika ile nyumba kwa amani, utabeba kibegi chako kama mgambo, utoke uende ukatafute mahali pa kuishi, ndipo ukae na huyo kinyangarika wako, lakini sio ndani ya nyumba yangu, nyumba ambayo nimeitolea jasho, nyumba ambayo nimekaa na kusimamia muda wote huo ikatengamaa. Jerry, ama zangu ama zako, Utaamua wewe unyoe ama usuke. Na siku ukijisikia kama unataka kuishi na huyo kinyangarika wako, tafuta mahali pa kuishi, sio pale nyumbani kwangu.
Mama, shikamoo. Habari ya nyumbani? Natumai wote mko wazima. Weka washefe.
Yaani umeshindwa kuja kunisalimia nyumbani, unakuja huku barabarani ndo unasema mama shikamoo. Unataka nikae hapa na kujidai kama yani mambo yote yameisha sasa, si ndio Erica? Kama mimi ningekuwa ni mama yako, ungekuwa unakuja pale nyumbani na kuja kunisalimia kama mtoto. Ina maana nilivyokulea, nilikufundisha kwamba wewe na mama yako sasa mnaanza kuwa mtu na mke mwenzake, si ndio? Mimi mama yako nikikwambia kitu huna unachonisikiliza. Yaani unaniona kama ni punguani ameshaongea sasa yameisha, si ndio Erica? Sasa mimi sio mama yako, tafuta mama yako mwingine, kwa sababu sijioni katika maisha yako. Nilijilinda, nikajituma, sikulala usiku na mchana ili uende shule wewe na mdogo wako. Umekuja kunifanya nini? Nikajua utakuwa na akili timamu, lakini wewe mtoto wangu wa kwanza ndo umenizaraulisha. Yaani naonekana kama yani mama asiyekuwa na maadili, si ndio? Ha?
Mama, wewe ndo ulinikataa, ulinikataza nisije pale nyumbani. Sasa ningekujaje mama? Kama kweli mimi nilikuwa ni mtoto wako, usingenitenga kiasi hiko. Mi najuaga wakati wote unampenda Emily, lakini kwangu mimi mama, kila wakati uwaga unaniweka kando. Mama, mimi sijakataa kubadilika na sikusema moyo wangu umpende Lee. Moyo ulitokea ukapenda. Mimi siwezi kuuzuia moyo wangu kuweza kupenda mama. Sasa mama, ningefanya nini? Tayari nilishaanguka kwenye penzi la Mr. Lee. Ndiyo ana mke sikatai, na kama ni makosa tayari nilishayatenda. Lakini pia mama alikuwa ameshaachana na huyo mke wake, ndo maana mimi nikapendana naye. Sasa mama yangu, mbona kila wakati unakuwa unanigombeza? Kila wakati unakuwa unanisema mama? Ndo maana nimeamua kukaa mbali na nyinyi.
Erica, mimi ni mama yako, ni mtu mzima. Usifanye kwamba unanidanganya. Yaani unanidanganya, umeamua sasa kunichezea akili. Unafikiri kwamba mimi nitakaa hapa na kuanza kukusikiliza huo upumbavu wako? Erica, tumeishi katika maisha ya mateso kwa sababu gani? Baba yako aliamua kutuacha na kwenda kuishi na mwanamke mwingine. Kwa yale machozi ambayo aliyasababisha kwangu. Na ndio maana hata wale watoto wa yule mwanamke mwingine wanateseka. Kwa sababu gani? Sikuwahi kuwa na furaha. Na wewe umefanya nini? Na Erica, siku zote unajua mimi kama mama yako sijawahi kuwaficha. Nilikaa chini wewe na Emily, nilikwambia hakuna kitu kibaya kama kuvunja ndoa za watu. Kwa nini unaingilia ndoa za watu? Kwa nini ukavunje ndoa za watu? Kwa nini umwekee mume wa mtu dawa? Angekupenda mwenyewe ni sawa, lakini hakutokea kukupenda mwenyewe, ulimwekea dawa. Unategemea nini? Ha? Unategemea huyo mke wake afurahi, acheke, asubirie wewe upate? Hata siku moja mtu ambaye anavunja ndoa ya mtu, hiyo ndoa haiwezi kuwa na amani. Halafu Erica, wewe kama mtoto wangu unajua namna gani ambavyo mama yako ameteseka na wewe. Ulikuwa unafanya nini? Yule baba ana mtoto. Hata yule mtoto ulikuwa utake amuone mama, amuone baba yake. Halafu unataka mimi sasa nikae hapa naanza kufurahi, mwanangu anafanya mambo mazuri. Yako wapi au mambo mazuri zaidi ya kunitia aibu na kuweka jeraha katika moyo wangu? Erica, wewe ni mtoto, mimi ni mama. Tambua umenikosea sana sana, zaidi ya sana. Baby Aaron, sikiliza nikwambie, Baby Aaron, mimi nimefukuzwa na shangazi Kipusa. Sasa ile ndoa yetu itakuwaje Baby Aaron? Si umwambie shangazi Kipusa anisamee. Yaani mimi leo si nikaamka nikawa sijui nafanya nini na shangazi Kipusa. Shangazi kakasirika, kaniambia nibebe mabegi yangu niondoke. Mimi sitaki kuondoka. Kule kwetu kuna fuza, kule kwetu kuna njaa, kule kwetu yaani mama yangu mwenyewe anaongea. Anaongea. Mama yangu anaongea, cherehani ni cha mtoto. Sasa mimi sitaki kwenda bana. Yaani bora nikakae na mama mdogo mjela jela. Kule jela kwani si wanaruhusu kukaa na mtu? Bora nibaki jela, lakini nisirudi nyumbani. Yaani wakati mwingine Aaron, unaweza nikafika kule nikashangaa hata mbuzi amekojoa kwenye kichwa. Si tunalalaga na mbuzi. Mimi siendi nyumbani. Niombee msamaha kwa shangazi Kipusa. Niombee msamaha. Au na mimi nitajinyonga. Tajinyonga.
Hivi.
Hivi wewe unaniona namna ambavyo nipo leo? Yaani leo nipo kijemedari zaidi. Ha? Unamwona Aaron alivyokuwa handsome boy kama wengine ambavyo wanavyosema. Mimi ni handsome la nguvu. Unataka nikakuombee nini? Msamaha? Umefanya nini? Eh? Una kazi ya kufanya makosa kila siku. Mimi huwa nakuambia, sasa ndoa na nani? Mimi mwenyewe nilikuwa sikuoi kwa vigelegele. Yaani nilikuwa nataka tusogee tukae. Hayo mambo ya vigelegele. Hihi. Utapigia nyumbani kwenu. Lakini mimi nikikuoa, ukiniletea ujinga, nakata hayo masikio. Mume wako si alikuwa anakutwanga. Mimi nakata hayo masikio. Eh? Huyo shangazi kipusa, si shangazi yako. Utakuja kumwomba msamaha mwenyewe. Mimi anze kumwomba tu msamaha eti mdosi kwa sababu yako. Kwa sababu gani? Hebu niache bwana. Leo niko na mood ya kiboss. Yaani na mimi leo ni boss, ni mdosi. Si unanicheki miwani niliyokula. Hii miwani wanasema imenunuliwa kwa dola.
Ah, we Aaron, we nitakupiga lingumi. Yaani mimi nakuja kukueleza matatizo yangu, alafu wewe unaniambia nini? Umevaa miwani. Hiyo miwani si kama tu lisangogo limekatwa huko, alafu ukavishwa wewe. Miwani yenyewe imekufanya umekuwa kama yani kimarehemu mtarajiwa, alafu na kazi ya kunisumbua mimi. Waacha kunisumbua bwana. Mimi nina uchungu, naondoka mjini. He? Maubaba, masamaki, masausage, mamikate. Yaani nitakula wapi? Siondoki mjini. Yaani shangazi akinifukuza, yaani nitalala hata hapa nje. Nitalala hapa nje nakwambia. Siendi mahali. He, wewe ndo mgeni mpya? Yaani wewe umetokea wapi tena jamani huku jamani kazini? Mbona tujatambulishwa kama kuna mfanyakazi mpya ambaye amekuja? Uko kitengo gani hapa? Eh? Mimi naitwa Zamira, niko nafanya kazi hapa. Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Amina. Amina sasa amefungiwa huko. He, sasa tuko hapa ndo tunafikiria fikiria namna gani ya kuweza kufanya kwa sababu hata bosi mwenyewe amekataa kumtoa. Kwa hiyo yani tulikuwa tunajichanga kama wafanyakazi. Sikuwa sijui kama kuna mtu mgeni hapa. Wewe uko kitengo gani? Hebu niambie ni kitengo gani upo, ni tuje tukae sasa tukae kikao namna gani ya kumtoa mwenzetu Amina. Najua hata utakuwa hujamuona huyo Amina. Tuje tuchange sasa tukamtoe, hata tumsalimie, tumpelekee chai. Unajua mimi ni kiongozi wa kupeleka chai, mikate na nini kule mahakamani. Ili Amina sikae hivyo hivyo akaloblobu, unajua anaweza akafa na njaa. Hey, at least hata tukimpelekea mikate japo inaziba choo, lakini atakuwa amekula. Hey. Sasa kwa taarifa yako, huyo Amina mimi namjua, tena namjua vizuri kabisa. Aliwahi kuwa ni rafiki yangu, lakini ni rafiki mbaya na siwezi kuchanga, siwezi kutoa. Mimi ndio niko hapa, ni mgeni, nawapikia chai, nawapikia yale mandazi matamu ambao unakunywa nayo chai. Kwa hiyo michango yenu wala hata usinihusishe, kwa sababu mimi na Amina hatuwezi kuwa. Na wakati anamuua huyo mtoto wake nilikuwepo na aliniambia naweza hata nikaenda polisi nikamwongezea adhabu zaidi. Wewe niache, umesikia? Niache nifanye kazi, kwa sababu nilishamwahidi boss nitafanya kazi kwa bidii, na sikuja hapa kwa ajili ya mambo ya Amina. Amina na familia yake, wao wambebe kama familia yake, lakini mimi Gabriele nisije nikatoka huko eti nakuja kwa ajili ya Amina. Na mimi nina matatizo yangu, inabidi nisolve matatizo yangu. Sawa, wacha kunisumbua. He, yaani Amina amegonga mwamba. Yaani watu paka nyinyi ambao Wewe Amina ulikuwepo wakati anamuua au na wewe ulisaidiana kumuua? Ah, Amina alishawahi kunihadithia kuhusiana na rafiki yake Msukule. Usikute wewe ndo Msukule mwenyewe. Wewe ndo ulimletea dawa za kumwekea yule Dorian. Yaani na wewe mwenyewe una kesi ya kujibu. Ulimwekeaje baba watu dawa jamani? Kwani nyinyi mapenzi ni mpaka mwekeane dawa? Ni dawa za nini ulitumia? Wewe. Yaani sasa hivi wewe ndo kumkana Amina. Yaani ukijua kwa Amina akibinywa na bisibisi, wanasemaga kuna kubinywa na bisibisi. Akibinywa mguu atataja, atataja, atataja. Kumbe na wewe ni muuaji. Ngoja nikamwambia mapolisi kuna muuaji mwingine hapa. Hawawezi kufanya mchezo kabisa na muuaji. Yaani tunaletwa huku kazini, yani tukitoka ni muuaji. Huyu akitoka anaingia muuaji huyu. Hatuwezi kukaa na wauaji kabisa. Labda wewe ni muuaji mwenzie. Mimi alitaka dawa ya mapenzi, nikampa dawa ya mapenzi, sikumpa dawa ya uuaji. Na mimi siwezi kuwa muuaji, umesikia? Labda wewe ndo muuaji mwingine. Usiniletee mchezo. Sikutoka huko kwetu kote nije niue. Na mimi sina roho ya kikatili, kwa hiyo niache.
Karibu binti yangu, nitambe jamani, nitambe, nitambe kweli kweli jamani, nimekuza.
Sara mama, umekuwa sasa hivi umekuwa mrembo, umekuwa mrembo. Mimi ninachoshukuru Mungu mwanangu, ulimpata baba yako. Baba yako ndo kila kitu katika maisha yako. Wacha nikwambie ukweli Sara, tumeteseka, tumeishi maisha ya dhiki. Japo sikuwa shangazi yako wa damu, nilikulea tu mwanangu, lakini umenipa faraja, umenisaidia sasa hivi hata mimi na kwangu. Mungu akubariki tena akubariki sana. Maisha ya kupanga yalikuwa yananichosha, lakini sasa nifanyeje mimi Cindy? Nilikuwa sina uwezo wa kufanya chochote. Sara, umenisaidia binti yangu. Wacha nikwambie, nilipokuchukua ukiwa mdogo, nilijua labda nitashindwa, lakini hivyo hivyo kidogo tuligawana binti yangu. Nashukuru hauko nitupa mama.
Shangazi, mimi nakumbuka vizuri kabisa na ninakumbuka fadhila zako. Umenilea, umenitunza, umekaa na mwanangu Ruthi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mimi ni nani nisirudishe fadhila? Shangazi, ulijitoa kwa ajili yangu. Japo ndio mimi sikuwa damu yako, lakini ulisimama pamoja na mimi. Haujawahi kunitupa, hujawahi kunisimanga, hujawahi kuninyanyasa. Kila ninapoumwa ulikuwepo na mimi. Japo tulikuwa hatuna maisha ya hivyo, lakini ulipigana kwa ajili yangu. Nakumbuka dhiki zetu, wakati mwingine tunakula mlo mmoja tu, lakini shangazi ulitugaia wewe kwanza sisi tule, alafu na wewe ulibaki hapo. Shangazi, nakumbuka. Usijali, hiko ni kidogo tu ambacho nimekupatia. Tutaendelea kuishi na kufurahi pamoja. Sitokusahau shangazi yangu, nakupenda.
Mama, umeongea maneno ya uchungu, umeongea maneno ya uchungu kweli kweli. Nakumbuka iko kipindi, lakini sasa ziki zimetupita. Ziki sasa hivi hatuna tena, sasa hivi tuna shibe mwanangu. Lakini pia usisahau kuishi vizuri na binadamu wenzako. Kumbuka yale yote mama niliyokufundisha na kukufunda vizuri, mimi kama shangazi yako. Sawa mama, usisahau tulikuwa na ziki, lakini tulikuwa na furaha na faraja ya moyo. Mama, usisahau hilo ati. Haya, uje uketi basi nikuandalie chochote kitu basi hata uweke huko tumboni mwanangu.
Shangazi, naanzaje kusahau mahali ambapo nimetoka, eh? Naanzaje kusahau shangazi yangu? Na ndio maana leo nikaona basi nije nikutembelee, tuzungumze basi hata mawili matatu. Sijaja huku nina muda mrefu kidogo, ndio maana leo nimeamua nije. Unajua hata baba amenipa kazi pale kwenye kampuni. Wakati mwingi unakuta anafanya kazi katika kampuni, lakini nakumbuka pia uliwahi kuniambia kwamba hatupaswi kukata tamaa. Ni kweli, nakumbuka maneno yako shangazi, ulinitia moyo sana, na hata nilikuwa nikienda kufanya kazi kwa watu na kukumbuka shangazi yangu. Nakumbuka mateso ambayo tulikuwa nao, nakumbuka ulivyokuwa unawapikia chai kina Dorian. Unakumbuka Dorian ndo ambaye kidogo hata alinisaidia. Shangazi, nakushukuru shangazi yangu,